Naomba tu niwaambie ukweli. Yaani ukuta mtu anashindwa kuoa kisa tu eti mtu wa kijijini na mtu atamuonaje. Unaona wenzako ameoa anasonga mbele. Hiyo la kwanza. Lakini unajikuta tena mtu mwingine kabisa yupo serious kabisa, yani anaogopa kuanzisha genge la nyanya aweze kupata chochote kitu cha kula, kisa tu watu watamuonaje, kana kwamba yeye hafai kufanya hiyo biashara ambayo wengine wanafanya. Hasa nikuta mtu anashindwa kubeba Biblia kupita mtaani kuhubiri neno la Mungu kwa sababu tu ndugu, jamaa na marafiki watamuonaje akiwa kwenye mazingira kama hayo. Unaambia bwana, kuna fursa ya biashara ya 10,000, uza nyanya, uza dagaa, mtu anasema watanionaje mimi? Katika akili ya kawaida unahisi watu wote waliofanikiwa pengine labda walianza kwa mamilioni ya shilingi. Hapana, watu wote walianza na shilingi 100 mpaka wakapata hizo unazozani ni fedha kubwa. Usiogope kufanya kitu kwa sababu tu unaogopa watu watakuonaje. Nadhani tume.